Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii winning na furaha sana kwa vijana wamejituma. Tumecheza 80 to 90 minutes, tumekuwa na red card na vijana wakajituma tukapata winning, yeah.
Kwa ushindi huu labda pengine utakuwa unaangalia vipi ligi ya Professional League ambayo itakuwa mna qualify next season?
Kwa saizi siwezi kuzungumzia mambo ya professional kwa sababu mkataba ambao tuliweka mimi na timu ulikuwa ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo nitasikiza tu mabosi venye ambavyo wataniambia.
Na una ushindi huu wa leo unajisikia vipi wewe kama mkufunzi?
Mimi nasikia furaha kwa sababu ni mara ya kwanza Amsterdam, nimechukua Amsterdam mara ya kwanza na nikipeleka direct mpaka Pro V, sijarudia kwa darasa, yani tuseme kama niko mwanafunzi sikurudia, nimeenda tu direct kwa Pro V, yeah.
Tumeona ligi imekuwa na wakufunzi vigogo, ukiangalia kama mkufunzi wa Kombani ako na CAF B, wewe ukiangalia kwamba bado uko na CAF D, lakini umeweza kuwapiku na kuweza kunyakua ubingwa. Kwa wale wakufunzi wadogo wadogo, una kipi cha kuambia?
Kitu muhimu tu ni uheshimu kazi yako. Uheshimu kazi yako kwa sababu timu nyingi za mtaani makochi wengi wanapangua vikosi na hiyo ndio kitu ambacho nakemea sana. Makochi lazima wajiamini na waamini wachezaji ambao watakuwa wakuja mazoezi, wapatie nafasi na mafanikio tu yatakuja.